Dr. Magufuli amesema hayo mkoani Dar es Salaam wakati akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya juu katika eneo la Tazara kwenye makutano ya barabara za Mandela na Ida Nyerere, na kusema kuwa serikali ya awamu ya tano imelenga kuwafanya Watanzania wote kuifurahia nchi yao na kwamba ujenzi huo ni sehemu ya utekelezaji wa hilo.
Mradi huu ambao unajengwa, ambao tunauweka jiwe la msingi leo, utatengeneza pia ajira, na ajira asilimia kubwa watakuwa ni Watanzania, na asilimia karibu yote watakuwa wana Dar es Salaam. Niwaombe vijana ambao mtashiriki katika kupata ajira katika mradi huu, mfanye kazi kwa uaminifu, msiibeibe mafuta, msiibeibe vifaa, lakini pia msigomegome,
Aidha, Rais Dr. Magufuli amezungumzia kuchelewa kwa mradi wa mabasi yaendayo haraka mkoani Dar es Salaam kuwa kulitokana na wajanja wachache kutaka kunufaika na mradi huo kwa kuzigeuza hisa za serikali katika mradi huo ambazo ni asilimia 49 kuwa za kwao.
kwa sababu katika mradi huo wa BRT serikali imekopa pesa kutoka Benki ya Dunia zaidi ya bilioni 388. Lakini katika mradi huo huo wa BRT serikali ina hisa, ina share ya zaidi ya asilimia 49%. Pakatokea watu fulani wajanja wajanja wakataka hizo share za serikali zipotee hivi hivi, tukasema hapa hakuna kitu.
Awali, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa na Balozi wa Japani hapa nchini Masaharu Yoshida wamesema ujenzi huo utakaochukua miezi 35 kukamilika na kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 100 utasaidia kwa asilimia kubwa kupunguza makali ya foleni katika mkoa wa Dar es Salaam.
Tukio hili la uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya juu hapa Tazara ni tukio lililosubiriwa kwa muda mrefu sana. Hivyo kufanyika kwake leo ni furaha kwetu sote, hasa sisi wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Ujenzi wa barabara ya juu katika eneo hili la Tazara ukikamilika utapunguza kwa kiasi kikubwa msongamano katika barabara hizi mbili.
Nategemea tutatimiza lengo la Mheshimiwa Rais. Napenda kuwashukuru tena wadau wote. Nina imani kuwa hizi hatua zitazaa matunda pale tutakapoona barabara ya kupita juu katika sherehe ya kukabidhi mradi kwa siku zijazo.
Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati uzinduzi wa daraja la juu hapa eneo la Tazara jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka hapa Tazara, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.